Nam, wewe mwaminifu wetu ulionasi kwa muda na wakati kama na huu, ni muda mwafaka wa kusikiliza taarifa ya habari kutoka chumba chetu cha uhariri cha The JoFa Media. Mtangazaji wako Banza Allen Taxis, nitakuwa nawe kwa njia moja ama nyingine. Tukuletea habari pekee ambayo ni habari ya usalama maeneo ya milima ya juu ambako hali ya usalama yaendelea kuwa si shwari kwenye milima ya Itombwe tarafani Mwenga, Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo ni baada ya mashambulio makali iliyoripotiwa kati ya waasi wa Red-Tabara na kundi la jenerali alijitangaza William Amuri Yakutumba masaa 6 usiku ya Ijumaa ya Desemba 6 huko Tabunde, kijiji kinachopatikana milima ya juu. Mfariji Lewis ni kiongozi wa vijana huko Itombwe, naye atupa picha kamili ya mashambulio tuliyojiana naye kwenye njia ya simu.
Ripotiwa mapambano makali usiku wa kuamkia leo tariki 6 ndani ya groupment ya Bashimunyaka kijiji kinaitwa Tabunde, na hivyo Red-Tabara wamekuja kushambulia ngome ya wazalendo ambao wanaongozwa naye kiongozi William Amuri Yakutumba, na mpaka sasa taarifa zatuambia kwamba ni wao wa Red-Tabara ndio wamedhibiti kijiji cha Tabunde, na hali hiyo imetia hofu sana kabisa, na waraia wengi wamepatikana maporini. Mpaka sasa hatujajua maafa, matokeo, wanani waliofariki lakini watu wamepatikana porini na huko wanaendelea kuteswa na mvua. Wahanga zaidi ni ikiwa ni wakina mama wenye mimba na watoto ndio wanaguswa zaidi kipindi hiki cha mvua. Tukumbushe kwamba usalama huo tu unaendelea kuzorotesha vijiji vingine kando kando, tukitaja Abanja, Malenge, Ipombo na Tubangwa na vijiji vingine Ngomiano, Abelua, kwani Red-Tabara hao ni karibuni sasa yapata miezi 3-4, kwani vita au mapambano kati ya Red-Tabara na wazalendo yameanza katika mwezi wa 8 na mpaka leo mwezi wa 12 mapambano tu yanaendelea. Lakini mshangao, bwana mtangazaji, ni kwamba hayo yote yamepitika kunako masikio na macho ya jeshi kutoka ukanda wa maziwa makuu EAC, na mpaka sasa tunajua kwamba EAC ilikuja kusaidia government na kulinda usalama wa raia, lakini mpaka sasa hakuna vikosi vyao ambavyo vinapatikana katika hilo eneo. Tunajiuliza siasa ni gani? Je, wanahofia kufata adui ama hao wa kundi la wa rebeli kutoka nchi yao wa Warundi kwa Warundi au ni nini? Tunajiuliza swali lingine, support ya Red-Tabara ambao walikuwa watu wanasema no, wako kwense, wanaingia katika msitu wa Itombwe watapata njia. Sasa nguvu ambazo wanazipata kutoka huko zinatoka wapi? Mpaka sasa wanadhibiti kijiji kikubwa sana cha Tabunde ambacho ni kijiji kilikuwa amo wafugaji pamoja na wakulima. Sasa watu wote wako maporini na wengine mahali ambako wanakimbilia, mtangazaji, hakuna mawasiliano, tunashindwa kujua raia wa eneo hiyo ya sekta ya Itombwe wako katika hali gani na kwa nini EAC haikwendi kupana msaada huko. Pili, government yetu wajeshi ambao wamekuja wa 17th Brigade ambayo inapatikana pale Minembwe hawajatosha hata kikosi kimoja cha kusaidia hao wazalendo. Sasa ikiwa mzalendo wanasema kama ni jeshi ambao linasubiri kusaidia jeshi ya taifa, kwa nini sasa wamekuwa wameingiliwa na wanapigana tangu mwezi wa 8 mpaka sasa hakuja kuwa msaada kutoka kwa FARDC? Hiyo maswali yote imekwenda kutupelekea kusema kwamba ni mambo mengine ya siasa ambao imeundwa ili eneo la sekta ya Itombwe na eneo zingine za milimani zinyang'anywe, zidhibitiwe na wao waasi. Na ndio vijana wamesema kwamba ijapokuwa kukamatwa kijiji cha Tabunde, wao wamesimama kama wao na wataendelea kupambana mpaka toni la mwisho.
Lewis haitaka uongozi wa Kivu Kusini pamoja na mashirika husika kulivalia swala hilo njuga na kutafuta suluhisho ya haraka kwa waliokimbia vita.
Tumeomba kwa government yetu ya jimbo letu la Kivu Kusini kukamata hili swala na kwa haraka sana kusukuma ama kuambia wakuu viongozi wa jeshi kusukuma vikosi katika eneo hilo la government ya Bashimunyaka, Bashimwenda ambao ni mpaka pale, ili kufuatilia vikosi hao, na huku mashirika yafanye haraka iwezekanavyo kuidentify ama kujua ambao ni wahami wa ndani tayari wametoka vijiji vya Tabunde wakipatikana katika vijiji vingine ili wapate msaada, kwani mtu ametoka nyumbani kwake ameacha kila kitu.
Kwani mapambano ya huko imeendelea kuingiliwa ingiliwa usiku na mpaka sasa hali inaendelea tu kuwa mbovu kunako maraia.
Hacha tufahamishe hapa ya kwamba ni tangu wiki iliyopita ndipo mashambulio yameanzishwa kwenye milima ya Itombwe baada ya kushuhudiwa kwa muungano kati ya waasi wa M23, RED-Tabara pamoja na Ngumino Twirwaneho. Mfuatiliaji wetu na mtazamaji, ni hapa tunafikia mwisho kwa habari yetu pekee ya usalama. Tunakushukuru wewe uliokuwa nasi mwanzo mpaka hapa mwisho. Panza Alain Taxis ni mimi ambaye nilikuwa mbele ya kipaza sauti, na hii ni chaneli ya kwako ya JoFa Media inaendeleza kukupatia habari siku baada ya siku. Huwe na siku njema yenye mafanikio tele. Kwa heri.